Niwe na neno pia la kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu. Jamani, wakati mwingine tukiingia kuomba kitu, niseme neno hili, usiona dharau. Wakati mwingine unaweza ukasukumwa kuanza kuomba kitu. Nimeshuhudia vitu kaza hapa, kila nikisukumwa kuomba lazima tunapata mtu mwenye ushuhuda anasema nilipopita kile kitu kikatokea kwangu, lakini kwa ajili ya yale maombi Bwana akanishindia. Hatujazileta shuhuda tu hapa, ila ninyi hamjuagi. Yaani ukiona tu ghafla kimetokea kitu cha kuomba. Kwa mfano niwape kitu cha ajabu sana ambacho wiki hii kimetokea kwangu tu. Kuna wiki moja tumefululiza sana kuomba kwa ajili ya wagonjwa wa kansa. Bwana asifiwe. Sikujua roho hili imetoka wapi. Tumekemea sana, tumekemea sana, tumekemea sana. Tulipohitimisha tu kama siku moja, kesho yake tulipohitimisha yale maombi, nakuta message ya dadangu ameandika, wamenirufaa kwenda Mkapa, na ni Benjamin Mkapa, Dodoma. Sasa mimi sina picha yote ya kwamba yeye hajaniambia kama mimi naumwa. Kumbe aliandika message na mimi wala sikuiona ile message. Alikuwa ameambatanisha kwenye maombi ya familia. Kwa hiyo sikuisoma ile, nikasoma tu nikafika kidogo chini. Nikajua ni maelekezo. Basi kumbe ndani ya ile family message alikuwa ameandika kwamba afya yake sio nzuri, anahitaji maombi. Mimi sijui. Baadaye nikamtafuta. Akaniambia, wananiambia na tatizo 1 2 3, wamesema dalili ni ya kansa, kwa unatakiwa kwenda Dodoma. Mpaka sasa yuko Benjamin Mkapa kule anatibiwa na arudi kwa ndugu hapa. Bwana asifiwe. Nilishangaa sana, kwani tumeomba sana hili jambo ndani ya wiki nzima, tunamaliza leo ndo napewa majibu haya. Kuna siku hapa tunapoahirisha kuomba, nilipata msukumo wa kwanza kuombea watoto. Wangapi wanakumbuka? Watoto wa shuleni. Tukaomba kwa mzigo, kila mtu akaomba, mama wengine wakalia. Bwana asifiwe. Nikashinda, ilikuwa siku ya Jumatano. Ile siku tumeomba Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tuko na wenzangu kwenye kuhangaika kutafuta ile zawadi ya mwenyekiti. Ndio tunamalizia tu pale, naona simu inakuja mwalimu. Anaambia mimi mwalimu wa, anasema mimi ni napiga simu kutoka WATA. Tumepata changamoto ya mtoto. Sasa aliponipigia ile simu akili yote kaenda kwa Ima kwa sababu ni mgeni shuleni. Akili yote kaenda kwa Ima. Nikaanza kujibizana naye habari za Ima, amefanya nini? Si nini na nini, akanipigia simu za zisizokuwa zimefaa sana. Lakini nikaanza kuwaza. Sasa ananiambia mtoto amepata changamoto toka juzi. Ile siku ambayo asubuhi ndio tuliomba kwa mzigo sana kwa ajili ya watoto. Bwana asifiwe. Na tuliomba sana kwa watoto ambao hatunao wako mbali. Kuna watu wengine wanakumbuka. Bwana asifiwe. Kwa ananiambia tumpata changamoto kidogo, mtoto atembee. Atembee amefanya nini? Wakawa wananielekeza 1 2 3, basi nikawa nampigia simu mama. Wakakimbia na mwenzetu mmoja, wakaenda kumfuata mama, akakataa kwamba hatuwezi kwenda naye hospitalini. Kaingia naye ndani. Bwana asifiwe. Kwa waliomuona mtoto na wewe huwezi kuamini kwamba Mungu ni wa ajabu. Kuna watu waliomuona lakini alikuwa hawezi kutembea na bebwa. Bwana asifiwe. Haumwi, hana mawasiliano huko kabisa, hatembei kabisa. Kimetokeje? Story ndefu. Bwana asifiwe. Kwa unapokuwepo hapa ibadani, kuna watu wengine ukiambia tuombe, wanapuuziaga tu, wanajua mimi mwanasiasa labda. Kuna watu wanaidharau ibada hii sana. Lakini nimekuwa nafuatilia sana. Watu wanatoweka, ila wakipata shida ndipo wanaikumbuka ibada hii. Kuna watu wengi wamekimbia kwa kiburi saizi, wakifikiri wako salama. Usisubutu kuwa miongoni mwao. Bwana asifiwe. Na usimwabudu Mungu kwa ajili ya mchungaji.
Hiki kitu kinanishangaza sana na nawaonya kila siku. Kwa sababu kila siku tu nikiondoka siku mbili tatu, nakuja vitu vinaanza kuwa wazi. Angalia leo. Hii ni dalili mbaya sana ya kwamba inawezekana watu wengi hawamchi Mungu. Amen. Jifunzeni kumcha Mungu aliye hai. Mimi hapa na mimi najipambania kivyangu, wala msifikiri nakuja kwa ajili yenu hapa. Acheni utoto, tembeeni kama watu wazima mnaojua neema ya Mungu na nguvu iliyoko kwenye mkono wangu. Na nikwambie, kipindi unachofikiri uko salama, ndio shetani amekutegeshea bomu la ajabu sana. Hebu wewe fikiri unarudi nyumbani, unaambiwa mtoto hatembei. Unamwambia anaumwa, anasema si umu popote, la hakuna kitu. Miguu haipo. Inaanzia humu huko hana miguu. Bwana asifiwe. Kwa kuna wakati tunaweza tukaingia kuomba. Vitu vingi nimevifuatilia. Tunaweza tukaomba hapo, tunaomba, unakuta napigiwa simu kwa mtu mwingine wa nje. Mwingine anasema niliota, nilikuwa na shida hii na hii na hii, nikaota mnaomba au na watu wengi. Anaeleza kile kile mlichokuwa mnaomba. Alafu sasa baada ya hapo Mungu amenisaidia nimepona. Lakini tumeomba hapo. Unajua ukianza kuleta kila tu hadithi wanakotuambia watu, ni kama unakuwa kama wale wapiga paa wanaotaka sifa. Sisi hatuko kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana asifiwe. Na kuna watu hapa Mungu anawafanyaga vitu wananyamaza kimya. Mwingine kulingana tu kwa sababu alitusema vibaya. Sasa Mungu amefanya. Hawezi kunyanyuka kwamba jamani namshukuru Mungu pamoja na hayo. Mnashindaje kuwa na roho ya ujasiri kama ya Elias? Kwani anapunguzaga nafasi yake. Siku moja akajasirika sasa, wenzangu mliokuwa mnampinga huko mchungaji, mimi nimetoka. Ukitaka kuchanja mbuga, jifunze kutokuruhusu maneno yako kuzungumza zungumza watu. Hata kama ni kwa wema, pima hesabu. Kwa nini unataka kuzungumza wema wako? Unaweza ukafikiri ni kashetani kamekupa uonekane kama unazungumza wema ili mchote mwenzako apokee hadithi ile mwanze kutenda. Bwana asifiwe. Kwa ukisikia jambo lolote lile la kimaombi, acha kudharau. Mimi sitajali wewe umedharau hapa, kwa sababu wanaotusikiliza ni wengi na wanaopona katika hayo ni wengi, na Mungu amekusudia kuwaponya wengi, sio lazima upone wewe. Hii ni kawaida tu. Palipo na wajenzi, palipo na miti wajenzi wao na wachotokea. Bwana asifiwe. Na wala hamna nabii aliyekubalika kwake.
Ni ngumu.
Ukikubalika we Mungu. Bwana asifiwe. Kawauliza akina Ima wanafundisha nyimbo hapo, wanamuelewaga? Wanamwona mwenzake, wanaweza kumpiga tabuti.
Hawatuelewi. Hawatuelewi baba.
Bwana asifiwe. Kamfuate huko Kyela, wanampeleka na hotelini anakula vitabu. Nyema uko kwa macho hapa, anampeleka Kyela kwa kula misosi.
Tena kitimoto nyingi.
Bwana asifiwe. Kauliza akina Elias wakienda Kekamu. Wakienda huko wafalme. Akija hapo mnaweza mbea sana. Nenda Kekamu.
Amina.
Ulize Kekamu huko na wanamheshimu na wakubwa tu kama mama hapa ni chikamo. Wewe acha wakudharau hapo. Wewe tumika, Bwana ndiye atakaye kulipa.
Amina.
Maneno ya watu hayawezi kukusaidia. Pambana na Yesu, songa mbele. Mimi siangaliaji nyewe mmenisikiliza. Naangalia kwenye YouTube wamenisikiliza, wamenipongeza. Wakinipongeza wale kwenye mmegoma. Mnanisaidia nini? Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu wa ajabu sana. Wakati mwingine amegundua kuna mawe, anakutafutia njia nyingine ya kuhubiri ili wafikie mataifa. Maana mimi uwezo wa kwenda Kenya nilikuwa siwezi, Zambia nilikuwa siwezi. Mungu akanipa plani, unaweza kufika saizi kwa njia hii hata kama huna hela. Haleluya watu wa Mungu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jifunze unapokuja kanisani, kaa na Mungu, usikae na mchungaji. Unajua watu wengi ibada hii haitegemei mhubiri, ibada hii inategemea kuomba.
Yes.
Hii ibada sio ya kuhubiriwa, tuliileta. Unakuja kumwambia Mungu, nimekuja nataka nianze na wewe siku ya leo.
Yes.
Hatujaja kuhubiriana hapo. Sasa watu hapa wanatazama mhubiri. Mhubiri wa leo hakutushibisha. Wewe ulishibisha nani?
Mwangalia anayezungumza hajawahi simama hata kuimbisha hapa, anakwaza wenzake. Wanasema piga makofi, hapigi. Alafu akitoka anasema mahubiri ya kunoga. Wewe ya kwako ya kunogesha tu mego.
Amina.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu mwanangu amepona, amerudi shuleni. Haleluya. Mpaka leo najiuliza kwa nini vita iko ya namna hii. Unajua ile wiki hata sasa dada yangu naamini tu atapona, hata wangethibitisha kwamba ni kansa. Najiuliza kwa nini Mungu aliniruhusu kuomba mapema? Na nilikuwa naombea wengine. Sikujua kwenye familia yangu kuna mmoja ataguswa na kansa. Sikujua mimi hata kidogo. Kwa nini? Na mimi kama mmemvusha hivi, wangapi walimuona ame? Kwa mtu wa kawaida tu unaweza kusema yule mtoto ananyanyuka. Kaulizeni nyinyi, ilikuwa inatisha. Yaani mtoto ilikuwa inatisha. Alikuwa ndani mwa walikuja ama waliyembeba garasa, watu wa Simoni wakapitiliza naye kule. Siku ya ugeni watu wamejaa, wakapitiliza naye kule, wakampitisha mlango hata kafungiwa chumbani. Mimi nikamwambia subiri kazi ya Mungu ishe. Bwana asifiwe. Na sikuomba mpaka kazi ya Mungu ifanye nini? Ishe. Tukafanya. Unajua alinijasirisha mchungaji mwenzangu yule akasema, Aro, ukitetereka kwa jambo hilo walilokupigia simu, hilo jambo ni kwa ajili ya kazi. Hii kazi ni nzito, usituangalie wote sisi tunakutazama wewe. Naomba rudi kwenye hii kazi kwanza. Sisi tuingie kushughulika kuomba kwa ajili ya mtoto. Ila wewe usishughulike. Tuachie sisi, wewe shughulika na hili jambo. Hili jambo ni zito. Tulimaliza sawa. Nikasikiliza sauti yake. Yule ni kuhani na mtumishi wa Mungu na namwamini na nina uhakika Mungu anamsikia. Kwa sababu amekuwa rafiki yangu namfahamu. Mapito yake nayajua, na muamini Mungu anamsikia. Na nikaamini ni sauti ya Mungu. Nikamsikiliza alipokuja hapa yeye akaomba. Yeye ndiye aliyeomba na mtoto, mimi sikuomba. Akamwambia wewe nyamaza, sisi tutaomba, wewe shughulika na jambo hili. Hata tukifika nyumbani shughulika na hili. La mtoto mtazame mtoto ufanye nini. Kwa mimi nikawa napata nafasi tu, wakiondoka labda usiku ndo nakimbia nakuja naomba kidogo hapa narudi. Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba shikamana na Yesu. Sikae kiasara hapa. Acheni kuwa na ibada za leo nipo, kesho sipo. Yaani waambieni siku ile unaoondoka ile ndo majibu yako yanakuwepo. Ndo shetani anachowachezea nyinyi. Akishajua kesho majibu yako yako mlangoni. Ulikosa kazi anakupa kazi. Sio kama mnaelewa kitu. Ombaga sana tukipewa kazi. Usio unasema namshukuru Mungu nimepata kazi. Uliza kwa Mungu. Hii kazi uliyonipa ni wewe umenipa? Mbona ni kama nataka kunitenga na ibada ya asubuhi? Kuna kitu gani hapo? Jiulize kwanza kabla hujaondoka. Utakwenda kufanya hiyo kazi, wala hela zitakuja mkononi, lakini hakuna kitu utakachokiona umefanyia. Ndio mnapopotezwa hapo hapo. Ibada hii inavusha watu, haijawahi tokea, ila watu hawajuaki. Na ukitulia kuifuatilia kwa kina na ukaisimamia kwa kina, utakuwa hivi ulivyo. Ni kwa sababu tunachanganya changanya. Yaani mjiza ukikaribia, kama utang'ang'ana utaumwa. Ili usije. Kama utang'ang'ana utaletewa msiba nyumbani. Ili usije. Mjiza wako umefika mlangoni. Baada za kuamkaga asubuhi kuacha blanketi hazijawahi kosa majibu ya Mungu. Ila ni watu wenyewe kutokujua. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mimi nakuhakikishia ibada ya kuacha kitanda na ukaenda kutafuta uso wa Mungu haijawahi kosa majibu ukiamka sawa sawa. Ukiona unakosa majibu niwe kuna mahali hujakaa. Huwa inaletaga furaha. Bwana asifiwe.
Mbona mmeniitikia kidogo hapo?
Amen.
Hamna uhakika. Hamna uhakika. Kuna njia za kwako zinafunguliwa ni kwa sababu ya ibada hii. Hazitaonekana kila siku. Kuna mara unatatana, unaweza ukafanyiwa hiki, ukafanya hiki, ukaona umepata hivi, wengine ukafikiri ni watu, kumbe ni ibada hii imetengeneza system. Kwa ukija kwenye ibada hii, ng'ang'ana na uso wa Mungu, usishughulike na mchungaji. Mwambiage Yesu, nimekuja mwenyewe ndo niliyewaya. Sijajia mtu hapa, nimekujia wewe. Sasa mnaona mjia mchungaji, mtakuwa mnafeli kila siku ya Mungu. Sijajua kwa nini nimezungumza maneno haya, lakini ninachokuomba, kila kitu kiona Mungu ametupa kuomba hapa, omba kwa bidii. Ninyi muangaliage tu, tukijisahau tu wiki ambayo hatujaomba ajali, angalieni watu wanavyoumia barabarani. Shida tu hujaguswa na wakwako. Utakapoguswa ndio utakapokuwa unahangaika kuomba, umeshachelewa. Bwana asifiwe. Unajua ukitaka kujue mtu kanisani ana thamani, ile ajali ya Umalila ile iliyotokea juzi juzi mwa mwezi wa ngapi huu, kuna rafiki yangu kila mtu alikuwa anamuuliza. Bwana asifiwe. Wanasema tunasikia na fulani alikuwa, tunasikia na fulani alikuwa, tunasikia na fulani alikuwa. Lakini kila tunamuuliza anasema ndio ameumia ila yeye yuko hai. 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 Hata wapagani wanamtafuta. Unafikiri amewekeza nini kwa wapagani? Nendeni, mimi niliona ni kile kisanga kimewahi nipitia. Hata tu ukiingia hospitalini ukiwa na ushuhuda, madaktari wanaokoka kwa ajili yako. Unajua yule bwana alilazwa Ifisi. Mnanielewa? Walilazimisha, kwa sababu kuna mlango huku wa kuingilia, kuna mlango mwingine kule. Walilazimisha kumhamisha hapa, wamweke pale mlangoni. Yaani watu wamepanga foleni mpaka kule nje. Hakuna kumsalimia, ni kumuona hivi kama marehemu. Kwa sababu muda wa kumsalimia haupo. Zaidi ya wiki watu wanapanga foleni kwa ajili ya kitanda. Waliopata ajali ni wako ngwe, mwingine na anageuka anajua kumbe na mjomba humo. Na anamsalimia mjomba, hajaja kwa mjomba wake, amekuja kwa jitu la nje. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Tumepanga foleni, mimi mwenyewe nipanga foleni. Napita, ndaka niona kasa naomba nisalimiane na mchungaji. Wakanistopisha, tukasalimiana naye. Wengine wote anawaangalia hata anaitikia. Ila mimi akanistopisha nikapata kibali. Mnafikiri nijisikie? Nikajua nina nguvu kuliko hao wote, ananipenda mimi hapa. Bwana asifiwe. Mnafikiri wale waliopita tu walijisikiaje wako kwenye foleni hawaambii niongee na fulani? Ni kweli nguvu yake ya kuzungumza ilikuwa ndogo siku nimeenda. Asa nataka niongee na mchungaji. Wakaniambia mchungaji rudi. Nikapata nafasi nikaomba naye dakika moja. Nimestopisha watu kujua kile kitendo tayari foleni imesimama. Bwana asifiwe. Yaani wewe umekohoa hamna anayejua unakohoa. Hivi jamani, haya sio matatizo haya? Yaani majibu nayo hapa hapa duniani. Bwana asifiwe. Kuna mtu akikosekana hapa ibadani, kila mtu anasema watu walihudhuria ila fulani hayupo. Wewe uwepo usiwepo, hawajuagi kama ulikuja ibadani. Unaelewa ni kwa nini? Kuna kitu kwenye ibada hii ukitendei haki. Kuna cha kwako hakizai matunda. Kikianza kuzaa matunda, watu hawataki kukosekana. Kama hakizai matunda, hata usipokuwepo hawajuti kama mama fulani hajaja. Bwana asifiwe. Yaani kuna wengine mpaka hata mchungaji hajui haupo. Ngimbu naumwa. Mpaka mchungaji hajui kama haupo.
Hauna kazi.
Unafikiri shida ni ya mchungaji? Kuna kitu kiingia hapa, Bwana anakitegemea ukifanya, ufanye. Sio kama mnanielewa. Yaani hapa kila mtu ana cha kwake cha kutusaidia kwenye ibada. Kila mtu ana cha kwake. Usipofanya kwenye eneo lako, hakuna atakayejua wewe haupo. Mwingine hautaona naimba, hutaona nasema, hutaona nafanya nini. Lakini uwepo wake kuna kitu anakitimiza. Unashangaa sipokuwepo watu wote wanashtuka. Fulani mbona hajaja siku ya pili saizi?
Kuna matatizo gani? Hebu tu. Hata ukimwambia anaanzishaga huyu hujai kuona. Hata kama anaitikia ndo wale wale hawawezi hata kuitikia, lakini anaulizwa kwa nini hayupo, ujue kuna eneo lake analikaa katika ulimwengu wa roho. Sema amen, amen.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Naomba kila mtu madhabahu ya Mungu ikutambue na iwajulishe watu kwamba jamani, huyu ni mtumishi wangu.
Yes.
Usipokuwepo kumbuke kukuombea. Wewe unalazwa mpaka hospitalini, wapendwa wote hatujui. Alafu unasema hili kanisa wanapendelea. Hakuna mapendeleo, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unayetuaibisha. Umetusababisha tutende dhambi ya kutokuja kukuona kwa sababu hutaki kukaa kwenye eneo la Mungu, alafu Mungu akatukumbusha. Nimezungumza maneno magumu haya,
Amen.
lakini ana majibu kwa mlio kwa mnasikitika hawajaja kuniona. Shida ni yako. Hakuna mtu asiyependa kumuona mpendwa hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine tukipata matatizo, wakati mwingine tunayaficha. Kwa sababu unajua ukiwaambia wenzio watataharuki. Wanaweza kaacha maombi ya kwamba mvua zinahitajika saa hizi ni muda wa kilimo, wakaanza kukuombea wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Wa kilimo mioyo imefyatuka. Maana wengine tayari akwenda kulimia hamna. Mwingine ndo shamba musti limepanda bei, ameahirisha. Unaahirisheje? Hata ikipanda pambana. Bwana asifiwe. Na nisienye wa musti. Hata ikipanda pambana, hautalingana na kama ambaye hakulima, kwa sababu zile hela hutakusanya. Lakini ukikusanya kwa njia ya kulima, hata kama hutapata faida, chakula kitakuwepo.
Amina.
Lakini ilikaa hivi hivi. Hivi kweli unaweza kahangaika kwenda kutafuta mbolea siku hauna shamba la kwenda mbolea ukashindwa chakula? Si utastarehe. Kaiangalia mahindi yanataka kuchange rangi. Hata kama hujuagi kukopa, naingia kwa mtu, jamani saidieni nitatafuta. Lakini kile kitendo cha kutafuta, unapewa, unapitisha, unajipitisha, unatafuta kurudisha hela mtu, tayari umewekeza. Iko siku yale mahindi yatakuja.
Yes.
Wengine ndo wamelala sasa, yamepanda bei. Kamuulize umeongezeka shilingi ngapi? 50. Kwa hiyo ulipokuwa unalima ulikuwa unapata faida 50. Acha uoga. Mwambie mwenzio acha uoga. Mwambie mwenzio acha uoga. Hebu niseme haya maana muda umeisha. Nasoma, nitawaambia nimesoma kitabu gani. Basi Yeroboamu mwana wa Ahabu, someko. Mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 18 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka 12. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake. Maana akaiondoa ile nguzo ya bahari aliyoifanya baba yake. Pamoja na hayo, alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wana kondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoram katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, njia ipi tuiende? Akajibu, njia ya jangwa la Edom. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji wala jeshi wala maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amekutanisha Amewakutanisha hao wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana yeye? Akajibu mtumishi pamoja na mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uondoke kwa manabii wa baba yako na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hao wafalme watatu, awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nao. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae mahandaki. Kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaiona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Unaweza kaendelea kusoma kule kwa ajili ya muda, hebu niishie hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naongea na ninyi umuhimu wa kila mtu kwenye eneo. Amen. Nataka nikuonyeshe vitu vichache kwenye mstari.
Amen.
Najua muda umetuishia, lakini kwa dakika chache tu. Tumesoma habari za watu kama wanne. Hapa kuna, au tuseme watano. Kuna mfalme wa Moabu, kuna mfalme wa Edom, kuna mfalme wa Yuda na kuna mfalme wa Israeli, lakini kuna Elisha. Amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amina.
Lakini ndani ya mfalme wa Israeli kuna mtu anaitwa nani huyu? Kuna mtu anaitwa nadhani Baali. Israeli na Yuda. Nani anaelewa maana yake ni ufalme wa Israeli na ufalme wa Yuda? Hapa ni taifa la Israeli lilipogawanyika. Kulikuwa na ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amina.
Ufalme wa kaskazini nadhani ulikuwa unaitwa Israeli kama sijakosea, na ufalme wa kusini ulikuwa unaitwa Yuda. Huyu Yuda alikuwa amebaki na makabila machache kuliko yule Israeli alikuwa na makabila mengi. Wanaosoma Biblia wanafahamu kwa nini kulitokea huo mgawanyiko. Sasa unakuja kugundua kwamba Ahab, samahani nilikwambia bali Ahab mfalme wa Yuda aliyekuwa anamiliki madhabahu ya Baali. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Na unakuta hii madhabahu ya Baali ilikuwa imebeba uzinzi, na aliyekuwa anaendesha madhabahu ya uzinzi alikuwa ni mke wa Ahabu. Unaelewa? Sasa Biblia inasema Ahabu alifanya vitu vibaya sana na alijenga madhabahu ngeni kabisa kwa Mungu. Lakini Biblia inasema huyu mtoto wake aliyetawala mahali pake alifanya mabaya, lakini yeye alibomoa ile, yani tunaweza kusema mnara unayomtukuza Mungu wa Baali aliondoa. Kwa lugha nyepesi, alibomoa ile madhabahu ya babake, lakini hakuacha kushikamana na wale marafiki zake baba yake waliokuwa wanafanya dhambi, ambao pamoja na kwamba yeye hajafanya ule uasi wa baba, kile kitendo cha kushikamana na rafikize wa baba yake Nebati, akaanza kufanya mambo ya Nebati, Yale mambo ya Nebati, Biblia inasema yakamfanya huyu Yoram awakoseshe Israeli mbele za Mungu kwa sababu ya kushikamana na mtu mwovu. Lakini manake bado unagundua kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu bado ikawa iko kwake, kwa kuwa amefanya tukio la ajabu la kuangusha madhabahu ya baba yake. Kwa lugha nyepesi, alibaki ni mtenda dhambi, lakini alikuwa haabudu kwenye madhabahu ya baba. Kulikuwa na element ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakaa na mtu akawa mlango wa kukukosesha. Nimezungumza maneno ya watu hapa kwamba jifunze kujitoa. Unaweza ukazuia baraka zako kwa sababu ya mchanganyiko tu na watu unaoishi. Kuna watu humo hawasongi mbele, ni namna ya marafiki uliochagua. Yaani unashindwa kumtafuta rafiki yako, kumwacha. Rafiki huyo ana tabia mbaya, kila wakati anauzi watu. Lakini wewe unasema nimwacheje, ndo rafiki yangu mimi kwenye kwaya, labda kwenye huduma ndo tunafunga naye. Unashindwaje kupata majibu? Huyu mtu anafunga, lakini mbona matokeo ya kwenye mdomo wake ni ya kuuzi na kuumiza watu? Kwa angalia, Yoramu anakosa baraka za Mungu kwa sababu ya rafiki. Anasema alipokuwa ameshikamana na yule mtu, yule mtu alikuwa mtenda maovu, matokeo yake naye alijikuta anatenda nini? Dhambi. Alafu kile kitendo kikamsababisha awe anawakosesha Israeli. Mtu wa pili katika hayo tuliyosoma, Biblia inasema mfalme wa Moabu. Mfalme wa Moabu anaonekana kuna namna alivyokuwa anatoa sadaka kwa Israeli. Yaani taifa lilikuwa linaendesha kwa mapato linayovuna kutoka kwa mfalme wa Moabu. Sijajua, unaweza kufuatilia kwa nini alikuwa anafanya vile, lakini Biblia inasema alipokufa Ahabu, yule jamaa akamwasi, maana akaacha kupeleka zile fedha. Na inaonekana ilikuwa haki apeleke zile fedha. Kwa lugha nyepesi akawa anamsababisha huyu Yoramu apate shida kuendesha nchi, kwa sababu kipato alichokuwa anakitegemea aweza kulipa mishahara, yule aliyekuwa analeta amekata. Na ili arudishe nidhamu ya zamani ilikuwa ni kupambana na kumpiga, unamtoa yule aliyekuasi, unamuinua mwingine katika hilo taifa atakayekuwa chini yako. Sasa akaenda kwa ndugu yake. Haleluya.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Ndugu yake alikuwa anaitwa Yehoshafati, aliyokuwa anatawala Yuda. Akaenda na kwa Edomu. Amen. Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen, amen.
Amen.
Akamwambia, ndugu yangu, nashindwa kuendesha nchi mwenzako. Kwa nini? Fedha zote Moabu amekata. Mifereji yote Moabu amekata. Na ameniasi na ananifanyia kiburi. Naomba unisaidie. Utakwenda na mimi vitani tukapigana naye? Yehoshafati anamjibu vizuri. Anasema wewe ni ndugu yangu. Jeshi nililo nalo ni jeshi la kwako. Farasi nilio nao ni farasi wa kwako. Mateso unayopata ni ya kwako. Kwa lugha nyepesi, sisi sote tumefanywa kwa sababu ya Mungu aliye hai. Sema kwa sababu ya Mungu aliye hai. Tuko hapa ni taifa, ni uzao wa Ibrahim. Siwezi kuusaliti uzao wa Ibrahim. Wala siwezi kwa lugha nyepesi, siwezi kuinua upanga kwako. Nikiinua kwako Mungu atanipiga. Ukiinua upanga kwangu mimi, nikiona machozi yako mimi nimenyamaza, Mungu atanipiga. Kwa ajili yako, kwa kuwa ni taifa la Bwana, tutakwenda bila shaka. Amen. Biblia inasema wakaondoka. Walipoenda mwendo wa siku kadha, hamna maji. Wao wamekosa maji, wanyama wamekosa maji. Si unajua walikuwa wanapigana kwa farasi wa vita. Haleluya. Wanyama wamekosa maji. Ghafla wakaanza kuhisi kwamba kwa sababu hii tunaona, nadhani Mungu ameamua kutuweka mikononi mwa nani? Mwa Moabu, ili wafalme wote watatu tuanguke siku moja. Yehoshafati akasema hapana, Kwani hakuna nabii wa Bwana? Tumuulize. Kila mtu ana eneo lake. Sema kila mtu ana eneo lake. Na ndio maana nakwambia ukiwa na tabia kuja humu ibadani, ukai kwenye eneo lako. Hata ukipata shida hamna mtu atakayekutazama, kwa sababu eneo lako halijawahi zaa matunda. Ndio nilichokuwa nafundisha. Na wanasema tuangalie mistari kazi ya kusimamia katika jambo hili. Tuache kusimama kwenye miguu ya watu. Simama wewe kama wewe. Haleluya.
Amina.
Hakuna kitu unachoweza ukakifanya. Ukisimama vizuri, kila kitu unachokisimamia kitaenda vizuri. Ukisimama vibaya, usitegemee cha kwako kitaenda vizuri. Kitapotea. Lakini mwangalie huyu jamaa. Huyu jamaa yeye ni mwaminifu kwa Mungu. Roho ya Mungu ipo. Anajua hatuwezi kutoboa tusipokaa pamoja na manabii. Njoni tuulize, hakuna nabii aliyebaki huku tunakoenda kupigana. Yoram anaambia yupo Elisha, yule aliyekuwa anamsaidia Elia kubeba maji, kufanya nini, kuosha mikono, kufanya nini. Wakasema twende tukaulize huko. Wameenda. Yaangalie majibu ya Elisha. Anamwambia wewe Yoram, nina nini na wewe pakuja kwangu? Anamgonga yale maswali. Anashangaa na Yehoshafati yupo. Bwana asifiwe. Alipomtazama Yehoshafati akaona neema ya Mungu iko ndani. Ataruhusuje na mtumishi wa Bwana apate shida kwa sababu ya hao waovu? Akamwambia, shukuru Mungu umekuja na Yehoshafati. Usingekuja na Yehoshafati wala sikutaka hata kutazama uso wako. Kumbukeni Ahabu ndiye aliyekuwa anamtafuta Elisha. Haleluya. Elisha akimwambia acha dhambi, anatafuta manabii. Mpaka mnakumbuka kuna siku manabii 400 waliuawa kwa upanga. Yaani aliacha, alimwasi Bwana, alikataa manabii wa Bwana, akatengeneza wako wake wanaotegemea miungu. Anamwambia kwa sababu ya baba yako na mama yako nisingekutazama, lakini kwa ajili ya Yehoshafati mtumishi wa Bwana shukuru. Haya, nitieni mpiga kinubi. Sasa uone, unaweza ukaja humu wa vinanda wanadharau, wana nafasi yake. Bwana asifiwe. Uanzishaji, na ndio maana mimi nawashangaga mnaojifanya mnaimba kwaya. Unakuta maiki ziko pale, wanaenda akina mzee Mwakasebele ndio wanaenda kutuimbia. Waimbaji wa kwaya wamekaa. Wanasubiri Jumapili eti wao ndio waimbaji. Wanafiki nyinyi. Kazi yenu ni kujipendekeza panye watu wengi, mnapenda kuchangiliwa. Hivi unakaeje wewe ni mwimbaji wa kwaya, maiki ziko pale. Kasebele watu hata step hajui, ndio ananyanyuka kwenda kutuimbia. Unaweza ukafikiri yeye ase, kwani kaibada yake sikiliza. Wewe angalia. Elisha hawezi kuona mpaka mpiga kinubi amepiga. Yaani ameita uwepo wa Bwana. Sasa mwiteni mpiga kinubi. Atuitie uwepo wa Mungu hapa, macho yaanze kuona. Maana hawezi kuona bila mpiga kinubi. Sasa nyewe vijana wale watakuja kufanya nini? Mnakuja saa 12 muda wa neno. Wamekuja saa 11 wawapigie wa kuimba hawa. Watoto wanakosa la. Maana wao Mungu anaonekana wakifanya vile ndio eneo lao. Sasa tunaenda kufanya nini? Tunaowaendea ili wamuite Bwana hawajaji. Na ndio maana vijana wameanza kata tamaa. Kuna siku vijana unakuta pale pana mtu, hapa pana mtu, hapa pana. Siku zingine unakuta vyote vinanda vimeshika, wengine wamekosa hata kuimba, wanaanza kusimama kwenye mic, lakini wanaowaambia yanafanya. Wanasubiri kwaya ya kanisa, wanamsubiri, wanamuogopa Mungu kwenye kwaya yake. Na akiwakamata kule kule ndio wanacheza. Hapa hawawezi. Wanakaa chini. Unafundisha migogo, unaweza kufikiri ni watu kumbe magogo. Kwani gogo likiona mteremko haliviringi?
Inavingika. Inavingika.
Na unaweza kusema hey, ila gogo lina speed, kumbe limesukumwa tu. Hivi gogo ukiligogeshea jiwe ukasimamisha hapa litaondoka bila kusukuma.
Aliondoka.
Na ndio yanakuja huko kusukuma hayupo, yanakaa. Maana linasubiri walisukume. Ndivyo tunavyotazama katika ulimwengu wa roho, ndio tunavyotazama. Tukija humu tunatazama mifupa iko ibadani, migogo iko ibadani, kwa sababu hakuna. Ndio maana sasa itabiria ianze kuwa na pumzi, jua iko madhabahuni kwa Mungu.
Bado haelewi migogo. Wewe unaweza ukafikiri kitu hiki hakina maana. Wewe angalia. Umewahi kuuliza kwa nini Elisha anataka aletwe wa kinubi? Anaambia mwiteni wa kinanda aje. Wewe angalia kuna watu wangapi wametumika bila Yehoshafati asingefanya chochote. Umeelewa? Aliyesababisha mpaka wa kinubi aje ni kibali cha Yehoshafati. Na jamaa alijua kabisa bila Yehoshafati siendi vitani. Ndio maana akamuuliza utaenda na mimi ndugu yangu, kama uendi mimi mwenzio na mapepo yamo nyuma. Nitapiganaje vita vya Bwana? Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukija kanisani kaa kwenye eneo lako, usilidharau. Sasa nyewe mwambieni, muangalie, mnaweza mkafikiri mko sahihi. Kama wale vijana wamekata tamaa kwa sababu watu wa kuimba hawapo, dhambi ile sio yao, itakukalia wewe. Kwa sababu walikuwa wanakuja, watamuuliza Mungu atatuhukumu lini? Tunaenda kule, wale watu wanakuja saa 1, wanakuja saa 12, wanakuja saa 12:30, wanakuja kusikiliza neno, hawaji kukuabudu wewe. Sasa tutajipigia hivi kinanda kinanoga bila wa kucheza. Kuna ibada inataka paka wewe wa kucheza. Kwa nini huo wakinubi hakuwepo? Waliyemta Elia alikuwa amejiandaa kuimba. Alipoletwa, sema alipoletwa, jamaa akapiga, wewe ni Bwana, unatenda, unafanya. Biblia inasema Elia akaanza kuitikia. Elia akaanza kuitikia, nguvu za Bwana zikashuka. Bwana akafungua macho ya Elia, Elisha. Alipofungua macho ya Elisha akasema, mnaona hayo mabonde hayo na hayo mashimo yaliyojaa maji yatajaa kwenye hayo mashimo, na maji yatakapojaa mtakunywa ninyi na wanyama wenu na kila kitu. Nendeni mkatandike vita. Vita hii sasa ni ya Bwana kwa sababu mmemwita Bwana. Maana ile vita bila kuita uwepo wa Mungu na bila kuonyesha muujiza wasingeshinda. Kuna vitu vitatu walivyoondoka navyo vile na wakashinda. Moja, walipoamka Biblia inasema maji yalijaa kwenye mabonde yote na mashinikizo yote yaliyo upande wao. Wanyama wakanywa na wao wakanywa, wakaoga, wakapata nguvu, ndipo wakaenda kupigana vita. Kaangalia, alitandikwa mtaliendeshwa. Lakini angalia, bila wakinubi, bila Yehoshafati, bila Yoram kuamua kuchukua hatua, bado Israeli wangekufa. Hakuna ambaye hakuwa wa muhimu. Mwingine anasema Yoram hakuwa wa muhimu. Yoram aliangalia hili ni taifa la Bwana. Pamoja na kwamba mimi nimelikosesha, lazima nitafute namna ya kupambana ili Bwana awanusuru watu wake. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Sijajua Edom alienda kwa sababu gani. Na yeye kuna namna. Amen. Jamani amen.
Amen.
Mwangalie Yehoshafati amekaa kwenye eneo lake. Yeye alikuwa ni bwana wa kupitisha vibali. Kwa lugha nyepesi ya kuwa vita ile alikuwa ni wa kufungua mlango wa njia ili Bwana ashuke, yeye anatakiwa afungue njia. Elisha anakuambia bila wewe hapa hatutoboi. Lakini baada ya wale amekubali wakinubi. Mwiteni wakinubi hapa. Aje nipulizia. Hiyo hamjawahi soma, kuna muda Sauli alikuwa na mahasira. Walikuwa wanamuita Daudi, nenda anapiga kakinanda, akipiga ndipo maroho mabaya yanamtoka. Jamani, wa vinanda wana kazi, walishakuwa na baraka toka zamani. Sasa nyewe watu gani watoto wanakuja kupiga hapa vinanda mnawaangalia? Wamewasha meki ziko kule, unakuta watu wamekaa. Yaani watu wameng'ang'ania mabenchi, utafikiri nyumbani kwao hawana viti, ndio wanasema mwe nipumzike paka kiti kazuri sana. Mimi najiuliza nyumbani mnakalia viti gani nyewe wapendwa? Kama benchi hili ni tamu. Limbao halina tavono. Nyumbani mnakalia vigodani. Ni shetani gani anayewadanganya mmeacha vitu vizuri nyumbani, mnakuja kupenda benchi hapa? Kama sio roho ya adui hii. Yaani wewe watu wanaoanzisha hapa hakuna kitu kinachokugusa kwenye yale maneno kwamba na ukaamka ukaitikia kwamba kweli Yesu yupo. Oh, elewa, ndio nilichokuwa nafundisha leo kwamba kila mtu hapa atalipwa. Kuna wengine tumeshaanza kulipwa hapa hapa. Kaugue, utakaa peke yako na mjomba wako hospitali na mamako. Hamna mtu wa kukanyaga. Warusi mlaumu mchungaji. Ni connection yako mwenyewe umefuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, wewe unajisikiaje watu wamepata ajali, mumejaa wodi watu 7 8, si ndio? Saa zingine mmejaza wodi majeruhi wa ajali moja. Lundo lote mnang'aa macho naangalia kila anayekuja anaingia kwenye ile foleni. Kila mtu anauliza nani yuko hapa?
Unamwona kabisa na dada yako ama mkubwa amepanga foleni kwa mtu ambaye sio ndugu yake. Yaani mara kwa lugha nyepesi hatambui hata kama umepata ajali. Alafu unasema ila watu wana roho mbaya. Yaani mtoto wa mamangu mkubwa kabisa ameingia hospitali, ameshindwa kunitazama mimi, ameenda kutazama mtu baki. Sikiliza, yule sio mtu baki kwake, ana kitu. Tuna ndugu wa kuzaliwa, tuna ndugu wa Yesu.
Yes.
Ndugu wa Yesu ana thamani kuliko, kwa sababu ndugu wa Yesu atakubeba kwenye maombi unapoumwa, atamwita Bwana wa majeshi, atakuvusha. Wewe unanipeleka kwenye vidonge vikigoma. Tafadhali wewe unanipeleka kwa Yesu, hata vikigoma naenda naye Yesu, kuliko unanipeleka kwenye vidonge. Vikigoma ndo nimesha goma vyote. Simama. Acha kukaa kanisani bila kazi. Usije asubuhi ueleweke, usiwe gogo. Mmekasirika? Mliokasirika piga vigelegele. Naona tumemaliza. Jamani, haleluya sana. Jamani, haleluya sana. Na kuomba kuanzia leo. Kuna siku nitakuja kufundisha huduma. Kila mtu hapa na kazi yake, ila nyinyi hamjuagi tu. Yaani mimi ni mpaka nihubiri vizuri hapa, lazima kuna mtu atengeneze. Usipotengeneza mtakula mapumba na mawe na msinilaumu. Kwa nini mimi? Wakupigisha kinubi hajaja. Sijui kama umeelewa hicho. Lugha nzuri sana Elia anayowaambia hapa. Anasema ila sasa nileteni mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Nitieni mpiga kinanda. Mimi nimetumia neno la kinubi, lakini hapa kinazungumza vinanda ni hivi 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 hivi. Ndio alivyo alihitaji mpiga kinanda. Akasema nitieni mpiga kinanda. Akaja mpiga kinanda. Biblia inasema alipoanza kukipiga kinanda, ndipo roho ya Mungu na nguvu ya Mungu ikashuka juu ya Elia. Elia Mungu akamfungua macho namna ile vita watakavyoshinda na namna watakavyopata maji. Lakini asingekuja mpiga kinanda. Kwa kumjue, kuna wakati tunakosa baraka za Mungu hapa kwa sababu wapiga vinanda hawajaja. Na wala hatushituki kwa sababu hawana faida kwetu. Tumefumbwa macho. Wakinaima wanatutelekeza, unakuta ibada imekauka. Yuko kufyatu. Bwana asifiwe. Leo unafikiri kwa nini nahubiri hubiri? Ulikuwepo vinanda ya kasauti kako kalinoga na mimi nguvu ya kuhubiri. Kila mtu ana nafasi yake. Kuna watu humo hawatacheza mpaka umekuja wewe. Kiimba tu wewe. Unaona wewe unaye tayari yuko kwenye mic hata kama haendani. Usipokuwepo anakaa kwenye benchi. Ninawaambia. Haleluya jamani, haleluya. Yaani kuna mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo ujuaje usipokuwepo huko unajiuliza, sasa kule nana ananisaidia? Kama una mbadala usio unakuja. Unamwagiza mbadala wako. Lakini kama unajua una mbadala, amkia hapa, Yesu ndiye ashughulike na mengine yanayokuja.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Sema Bwana Yesu, naomba nisaidie. Nisikae kama sanamu madhabahuni pako. Ruhusu nguvu ya utumishi ndani yangu. Kile ulichoniwekea ndani yangu kwa ajili ya kukuzalia matunda. Nisiwe kama yule mpumbavu aliyeenda kufukia talanta juu ya ndani ya ardhi. Nisaidie nisifukie kile ulichoweka ndani mwangu. Katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Chochea kwa njia ya Roho Mtakatifu kile kilichoko ndani mwangu, ili ee Bwana nisimame kwa zamu yangu kukuzalia wewe matunda.
Chochea kwa njia ya kile kilichoko, ili e Bwana nisimame kwa zamu kukuzalia wewe
Katika jina la Yesu.
katika jina.
Ondoa roho ya mazoea kwangu kwa damu ya Yesu Kristo.
Ondoa roho
Nipe neema ya kupambanua mambo Nikiwepo katikati ya ibada, ruhusu nguvu yako ndani mwangu na roho ya ushuhuda ndani mwangu, ili nisaidie kuwepo katikati ya ibada.
neema
Niondolee giza, niondolee mashindano, niondolee mivutano, niondolee vikwazo, niondolee tamaa mbaya, niondolee hisia mbaya, niondolee kutazama watu vibaya, kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Mungu aliye hai, nisaidie mtoto wako. Bwana Yesu, leo ni Jumatatu, naomba uibariki wiki hii, iwe wiki ya baraka kwangu. Milango yote ya baraka ifunguke, madirisha yote ya baraka yafunguke. Niondolee kila mazuio ya baraka zangu, niondolee kila vikwazo juu ya biashara zangu, niondolee kila mifumo ya kuzuia kusudi lako ndani yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na ibariki siku ya leo, na ibariki Jumanne, na ibariki Jumatano, Alhamisi na ibariki, Ijumaa na ibariki, Jumamosi na ibariki, Jumapili na ibariki, siku zote Bwana nazibariki kwa damu ya Yesu, sipate neema ya kuachilia baraka zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakataa magonjwa, nakataa laana, nakataa vifo, nakataa maumivu katikati ya malango ya nyumba yangu katika jina la Yesu aliye hai. Kila vita iliyosimama katika malango ya nyumba ya baba yangu ninaikataa kwa damu ya Yesu, ninaipinga kwa damu ya Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Ee Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba simama upande wangu, simama upande wa familia yangu, simama upande wa ndugu zangu, simama upande wa malango yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maumivu yoyote yaliyotengenezwa na adui ili nipate kuumia, Bwana niepushe, Bwana niepushe, Bwana niepushe kila aibu aliyoiandaa adui ili nidhalilike. Bwana nishindie. Nimekukimbilia wewe, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Baba, nakutazama wewe, niondolee kila aibu, niondolee kila vita, niondolee kila masimango, kila kilichotengenezwa na shetani ili kunidhalilisha. Bwana niepushie, Bwana nipiganie, Bwana nishindie. Rabo saka, hebu endelea kuomba, omba, omba kwa damu ya Yesu, omba, omba Bwana akupiganie. Ondoa roho za aibu zilizotengenezwa na maadui. Namo sakarikoina ramo ikaisaka rako sakariko raka sakarika inabosaka damu rabo sakarikoina, damu ya Yesu ituondolee kila aibu, aibu za magonjwa, aibu za vita, aibu za ofisi, aibu za kazi, aibu za kila namna, aibu za kihuduma, kwa damu ya Yesu. Bwana tuondolee kila aibu, Bwana tuondolee kila mitego, Bwana tuondolee kila fedheha. Tunakataa fedheha, tunakataa kudhalilishwa, tunakataa kuumizwa, tunakataa kukataliwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila miungu iliyokaa kwenye malango yetu, Bwana tuondolee, Bwana tuondolee, Bwana tuondolee, Bwana tuondolee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuondolee kila aibu, tuondolee kila uzembe, tuondolee kila mitego. Mungu ninaomba utupe riziki ya kila siku katikati ya wiki, tuzione nguvu zako, tuzione baraka zako, tuone ushindi wako. Amsha e Bwana kila kilichoko ndani yetu kinachong'ang'ania kufa, kwa jina la Yesu tunakataa roho za mauti katikati ya malango ya nyumba ya baba zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waponye ndugu zetu walioko hospitalini katika jina la Yesu. Achilia uzima, achilia afya njema, ondoa kila mzizi wa adui, ondoa kila pando la adui, ondoa kila aibu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu Kristo ituondolee maroho ya kansa, ituondolee maroho ya presha, ituondolee maroho ya vidonda vya tumbo, ituondolee kila namna ya vifungo vya adui. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iwauishe hata walioathirika na HIV. Ondoa Bwana, ondoa Bwana, Likandaraboka, likandaraboka, likandaraboka naiko, nainaiko isaka, roka ina isaka liko saka, liko saka liko ibo, lama wa isaka niko. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo ikuvushe, damu ya Yesu Kristo ikuondolee magonjwa na laana katika jina la Yesu. Kila mitego, omba, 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 Bwana akuvushe kila fedheha na masimango yaliyoandaliwa juu yako, kila aibu iliyotengenezwa, waaibike wenyewe walioinua aibu kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi na moyo wako kwa Bwana anasikia. Kataa kila unachokiona kiovu ndani ya malango yako. E Mungu, tuepushie kila namna ya aibu. Nakataa kwa jina la Yesu kila mashambulizi, kila fedheha iliyotengenezwa katika malango ya baba yangu. E Mungu, iliyokuja kwako ni wewe peke yako, roboka inaka so ni wewe niko niwepe, ni wewe Bwana peke yako tunakutazama, hatujawa na msaada mwingine. Ubingwa wa madaktari hauwezi kutusaidia, ila peke yako ule na uwezo wa kuondoa hata damu chafu kwenye miili yetu, ukapanda damu ya kwako. Ni wewe uliyotengeneza damu hizi, tuondolee zilizobeba magonjwa. Huisha upya, huisha upya, huisha upya, huisha upya kwa damu ya Yesu. Rokosaka, rokosakaliko, romo kasakaliko, rai namo saka. Ni wewe tu Bwana, ni wewe niko, ni wewe Alfa, ni wewe Omega, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe kimbilio letu na nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana atuondolee aibu. Bwana atuondolee fedheha. Katika jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako. Usinyamaze, uendelee kuomba na kukataa kila mifumo ya aibu na vita. Baba, tunakushukuru kwa ibada hii nzuri uliyotupa, na ni Jumatatu kama limbuko kwa wiki hii. Tunaomba ubariki siku ya leo na ubariki wiki nzima. Tunakuja kuleta sadaka zetu na shukrani zetu kwa siku ya leo kama mbegu kwako kwa wiki hii. Mungu, naomba upokee kila sadaka ya kila moja na utakasa mikono yake, takasa miguu yake, achilia damu yako Bwana katika nyayo zetu na kwenye mikono yetu. Mungu, kila tutakapokanyaga tupate kupamiliki. Ninaondoa aibu kwenye biashara za watu hawa na roho ya ukiwa. Mungu, wasitie huruma kwenye biashara zao, waone wateja wakija. Faraja yetu ni kuuza Bwana. Hatujaandaa bidhaa ili tukae tunatia huruma. Tumeandaa bidhaa ili Bwana Yesu zipate kuuzwa. Kila vita iliyokaa kwenye mfumo wa uchumi, Mungu naomba upigane. Tunakataa roho ya umaskini katikati yetu. Lazima umaskini uondoke, tuvae nguvu ya utajiri. Ni neno lako Bwana linasema utatupa nguvu za kupata utajiri ili kuimarisha agano lako kwetu. Mungu, hii roho ya umaskini imetoka wapi? Unajua hata malango yake yanayosababisha kutukalia. Mungu unajua, unajua, unajua hata udhaifu tulioufungua mpaka hii nafasi ya umaskini kapata. Mungu, tuondolee aibu katikati ya watu. Tunataka tutangaze sifa zako. Tumechoka na dharau ya kudharauliwa. Tunakaa sokoni ni kama hakuna Mungu. Baba, kashuke katika bidhaa ya kila mmoja, kaachilie mwanga kama ulivyoachilia Bwana kwa mtumishi wako Elisha, akaona maji kwenye bonde, na ndivyo ukatenda, watoto wako wakanywa na wanyama wao, vita ukawashindia. E Mungu, tushindie vita iliyoko kwenye biashara zetu. E Mungu, tushindie vita yamkini tunafanya katika ulegevu na udhaifu. Bwana, ondoa roho ya kutia huruma na huzuni kwenye kazi zetu kwa jina la Yesu aliye hai. Umaskini toka miongoni mwetu, tunakukataa, tunakukataa pamoja na mavazi yako. Tuachie, toka, achia maisha yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, tufunike na nguvu yako, asiwepo hata mmoja wa kutia huruma kwenye kazi yake. Kazitakase bidhaa zetu Mungu, hata kabla hatujafika. Damu yako izioshe, damu yako izitakase. Tunaomba Bwana, maandalizi yetu ya mashamba, hatuelewi tunaendeje wengine. Mioyo yetu inalipuka kwa sababu hata fedha za kusafishia mashamba hatuna, hata fedha za kulimia hatuna. Hatuelewi tutapata wapi mbolea, tunalitazama jina lako tu. Hatuelewi tutapata wapi mbegu, tunalitazama jina lako. Tufungulie njia na wepesi. Mungu, kumbuka tunakutegemea wewe, na tumelitangaza jina lako katikati ya mataifa kwamba wewe ndiwe kimbilio letu na msaada. Usipoonekana kwetu Mungu, mataifa wanaweka shangwe na sherehe. Tutetee kwa ajili ya jina lako, tutetee kwa ajili ya jina lako, tutetee kwa ajili ya jina lako. Mataifa wajue Mungu wetu ndiye anayemiliki na kutawala mahali petu. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Uanze nasi wiki hii, tuzione baraka, tuzione kufunguliwa kwetu. Bariki kazi za mikono yetu na kimbilio liwe kwako. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Yesu aliye hai.